Utukufu kwa Yesu uliyetusafisha, utukufu kwa Yesu uliyetukomboa, utukufu kwa Yesu. Rabobo zakarabababa rabo zaka, piga kelele za utukufu, piga kelele za utukufu, piga kelele za utukufu. Fungua kinywa, piga kelele za utukufu. Fungua kinywa, piga shangwe za utukufu. Fungua kinywa, mpe Bwana utukufu. Utukufu kwako Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kelele kwa Yesu Kristo, kelele kwa Bwana Yesu. Moyo wake bado una kiu ya kushangilia. Hebu mshangilie Yesu pamoja naye, mshangilie Yesu pamoja naye, mshangilie Yesu pamoja naye. Asante Yesu. Piga kelele, piga kelele kwa ajili ya Bwana, piga kelele kwa ajili ya Bwana Yesu, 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 piga kelele kwa ajili ya Bwana Yesu. Yeah.
Kuonyesha nimemvunja. Bwana Yesu apewe sifa. Mavumbi vuru vuru. Amen kwa Bwana. Watu wanaompenda Yesu, makofi na vigelegele. Watu wanaompenda Yesu kelele. Watu wanaompenda Bwana Yesu kelele. Amen. Mungu ametupa neema ya kukutana tena mahali hapa tukiwa na moyo wa shukurani. Amen. Mungu ametupa moyo wa shukurani kwa sababu tumejua thamani ya wokovu wake katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Nasi tuna moyo wa shukurani kwa sababu tumejua kwamba Mungu ametuokoa katika Kristo Yesu. Shukurani yetu kwa Mungu, shukurani yetu kwa Mungu ni ule wokovu ambao Mungu aliyetuokoa kwa kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana katika hiyo kazi sisi tumewekwa kuwa huru kwa jina la Yesu. Sema mimi ni huru kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Naam. Tupate shuhuda moja tu. Mama yangu, huyu mama amesema ana kiu tena, ana kiu sana ya kushuhudia kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yake. Nimeona si vyema kumwacha na huo mzigo wa ushuhuda. Amesema nina mambo mengi kweli mchungaji, kumbuka. Nikasema Roho Mtakatifu hutusaidia kwa kadri ya udhaifu wetu, maana sisi hatujui kunena ipasavyo, lakini yeye anayechunguza nia ya roho anatuombea kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu ndo anayeweza kunena ndani yako. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wa baba miluzi, wa baba miluzi, wa baba miluzi, wa baba miluzi, wa baba kama mpo, wa baba kama mpo, wa baba kama mpo. Amen. Amen. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Mlima wa Nyumba ya Bwana.
Asante.
Naomba uweke maiki yako vizuri kama mimi, ili kanisa lipate kufurahi pamoja nawe likiwa na kusikia. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Wewe mama ni mwenyeji wa wapi kwa kuzaliwa na maisha yako yote? Hebu niambie, tuambie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Mwenyeji wa Singida.
Ndio.
Hapa Morogoro una muda gani?
Nina muda wa miezi miwili.
Una muda wa miezi miwili.
Ndio.
Aha. Huyu ni mwenyeji wa Singida hapa Morogoro, ana miezi hiyo miwili tu isiyozidi. Amen. Ehe, majina yako tafadhali.
Jina la kunipeleka mbinguni ni Anna Joseph.
Anna Joseph. Hilo jina Rabosa. Hilo jina analisikiliza. Hilo jina analisikiliza. Anasikia Bwana anamuita. Anamuita jina hilo. Anasikia Bwana anamuonyesha kiti. Anamwambia Anna, mahali pako ni pale. Karibu upumzike. Hilo jina analisikia. Liko moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tuambie tangu ilikuwaje Singida kidogo kwa ufupi mpaka ukafunga safari ya kuja hapa Morogoro. Na je, kama ulikuwaje huko Singida kwa ufupi na ukafunga safari kuja Morogoro? Karibu, hebu tuambie kwanza.
Asante.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka Singida, nilikuwa na matatizo ya homa. Januari nikaanza kuugua kisukari. Kisukari hicho kikanichukua mwezi moja. Nikawa nahudhuria kliniki wiki tatu.
Wiki tatu.
Wiki wa nne nikaenda kupimwa, nikaambiwa kimeisha.
Wakakwambia kimeisha.
Nikawa huru kabisa, nafanya kazi zangu kama kawaida.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa anajitazamia, nikaitwa Mwanza. Nikaenda huko mwezi wa pili.
Mwanza. Ukiwa huru.
Nikiwa huru kabisa, sukari kimeisha. Nikakaa huko mwezi moja salama, nikarudi. Niliporudi tu nikaanza matatizo.
Kila kiungo kinauma. Nikaanza kwenye kichwa, yani hapa katikati ninaona
Utosini.
kama vitu vinatembea kabisa, yani naviona kabisa. Na kizunguzungu kinanianza hapo hapo. Yani nikitoka nje tu, nikigeuka nyuma kuja kuangalia mbele, ni kuanguka mkono wa kushoto chini kabisa.
Unaangukia mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto Yani mkono wa kushoto tu, yani nisigeuke nyuma.
Ulianguka mara nyingi mkono wa kushoto.
Nikigeuke nyuma ndio shida.
Unaangukia mkono wa kushoto.
Naangukia mkono wa kushoto.
Kana kwamba uzito ulilemea upande wa kushoto.
Labda mimi siwezi kujua hiyo.
Ndiyo.
Na pili, yani ikaenda sambamba. Kwenye masikio yanaziba, kwenye macho kama sindano ya inachoma choma, alafu na vinyuzi nyuzi kama vinyuzi vya
Kwenye macho. Kama utando, kama nyavu.
inatembea na huku pembeni kuna choma choma kabisa kama sindano hiyo.
Ndiyo.
Alafu kwenye pua kuna washa. Hapo kwenye mdomo nikipeleka mswaki damu inatoka. Yani ikawa vinaenda sambamba vyote. Nikitoka nje nikitembea hatua kidogo tu nakutana na kichwa cha jogoo kimekatwa kabisa kabisa kabisa.
Uwanjani. Wakati unakutana kichwa cha jogoo, wenzako labda watu wa nyumbani mwako walikuwa wanakiona.
Hawakioni, ni mimi peke yangu. Yani nikawa hivyo hivyo tu natembea natembea, nikaanza kujisikia harufu ya maiti kabisa, ya mauti kabisa, natembea ya kifo kabisa.
Unajisikia harufu ya mauti mwilini mwako.
Yani ikawa hivyo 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 kila siku, mpaka nikaanza kwenye nguo. Nguo ninapoteza, nikisema leo Jumapili imefika, ngoja nichukue nguo hii, nikakuta hakuna, nachukua nyingine. Kwenye
Unapotezaje?
yani nikichukua begi tu nichukue nguo nivae, hakuna.
Unakuta ile nguo unataka kuvaa haipo.
Haimo. Kwenye vyombo hivyo hivyo.
Labda ulikuwa na mtu wa umri wako alikuwa anavaa hapo nyumbani.
Hamna, hamna.
Zinapotea. Kwenye vyombo.
Kwenye vyombo hivyo hivyo. Kwenye unga nikisaga, nikija kupika, ngoja nikachukue unga, nimekuta nusu.
Ah.
Yaani kwenye mboga nikipika mboga, nikimaliza ugali nikitenga, ngoja nichukue mboga nitenge, hakuna.
Saa hiyo hiyo.
Siku nyingine nikachukua unga wa ngano. Tulichelewa kula, tulikula saa 10. Jioni chakula cha mchana ili nilichelewa.
Chakula cha mchana.
Sasa kufika jioni nikasema mbona bado tumeshiba, ngoja niende dukani nikachukue unga wa ngano. Nikachukua unga wa ngano nikauleta kabisa, mimi mwenyewe sijatuma mtoto. Nikauweka kabatini. Nilipoweka kabatini nikachukua vyombo nikaanza kuosha. Nikamaliza nikakaa nikasema ngoja nianze kufanya nini? Kupika. Nikachukua ule unga nikakuta upo.
Ni yako upike nini?
Upo kabisa. Nikachukua unga nikapeleka kwenye, nikaweka kwenye sufuria, nikachukua maji nikaanza kuchanganya. Changanya changanya, nilisaga unga wa mahindi nimechanganya na mtama. Maana kule hospitalini walinipa masharti usio nakula ugali wa mahindi. Basi kukoroga kukoroga, mbona hauvutiki? Unga gani huu? Nikakazana koroga koroga, mbona hauvutiki? Nikauchukua nikatoka nje kuangalia hivi, mbona unga huu umechanganyika kama unga wa kwangu wa ugali. Nikauchukua nikaweka, nikachukua hela tena nikaenda dukani.
Ina maana wamechukua unga wa ngano, wamekuwekea unga wa ugali.
Wamebadilisha. Wamechukua huo huo wa kwangu. Maana
Wamechukua unga wako wa ngano, walikuwa na hamu ya maandazi na wao.
labda mimi yani ikawa kama mchezo, kama mchezo ikazidi. Yani usiku ukiingia nikienda kitandani kulala, kitanda kinakimbia kabisa kabisa, kinakimbia. Nikachoka, mwili ukawa hauna nguvu, nikachoka, nikawaita watoto wangu. Wakaja, nikawaambia hapa mimi naumwa. Nikiwapeni mwili huu hamtaamini, ni siri yangu. Niacheni niende Morogoro kwa Kurwa. Mmoja akasema mama nikuchukue. Nikamwambia wewe utanipeleka kule utaenda kunizika. Hebu niache niende Morogoro. Kumbe
Alitaka kuchukua uende naye wapi?
niende kwake.
Aha.
Nikakataa, wote nikawakatalia. Basi ikawa ni hivyo hivyo mchezo. Nikitoka kichwa cha jogoo hiki hapa. Nikitoka kidogo nikigeuka kuangukia mkono wa kushoto. Yaani ikawa hivyo mchezo mchezo, mwili ukaisha nguvu kabisa kabisa. Nikachoka, nikawaambia watoto sasa Nafunga safari ya kwenda Morogoro kwa Kurwa. Huko utakwenda kufanyaje? Nikamwambia niacheni. Kumbe mimi nilikuwa na lengo, nikifika Morogoro nakaa wiki hizi mbili niende Dar.
Uende Dar.
Ehe, niende Dar, nikifika Dar wanipeleke kwa Suguye.
Ulikuwa unataka kwenda Kwa Suguye.
Kwa Suguye. Maana nilikuwa namwangalia nani yake kwenye TV.
Kwenye TV.
Nilikuwa naangalia, basi nilikuja kukubali yale mahubiri yake.
Aha.
Nikasema nikifika Dar nipelekwe kwa Suguye. Yani hapa sikuamini kabisa na mimi nitaingia hapa. Namshukuru Mungu kwa mipango yake. Mimi napenda
Kwanza kwani ulikuwa unafahamu kwamba kama tuko hapa?
Yani sifahamu kabisa.
Wewe ulikuwa umemwona Suguye kwenye TV?
Mimi nilikuwa kwa Suguye tu. Nikasema Suguye akishindwa basi naenda kwa Mwamposa. Walikuwa hawa
wawili. Ukafunga safari kutoka Singida.
Nikaja hapa nikakaa wiki moja, wa pili nikajisikia tena mwili mzima unauma. Nyanga nyanga
Matatizo yakaanza. Yakaendelea.
Yakaendelea. Nikamwambia Kurwa, akaniambia mama twende tukapime. Nikamwambia twende, maana mwili huu umeanza kuuma kama nilivyokuwa Singida. Akaniambia twende. Tukaenda kweli tukamkuta mama yupo, nikapima, wakaniambia kweli kisukari kimepanda. Pale pale wakaniwekea maji, nikapewa na dawa.
Morogoro sasa.
Hapa hapa. Basi nikarudi nyumbani, nimepewa dawa vizuri na mama mchungaji, nikaanza kutumia, zikaisha. Ziliisha jioni usiku. Basi asubuhi yake hatukuenda kupima. Tukala tu saa 7 tukaondoka tukaenda sokoni. Akaniambia mama, sasa hivi mbona unajisikia vizuri? Twende basi ukapime. Tukaenda kweli saa 7 ya mchana tukaenda kupima. Tulipoenda kupima wakakuta ndio iko juu kuliko nilipopima. Safari ya kwanza.
Wakakuta iko juu.
Iko juu zaidi. Wakiniwekea maji na dawa tena. Mama mchungaji, namshukuru Mungu akubariki. Amenipa ushauri mzuri kabisa. Akaniambia wewe hichi sio kisukari. Mimi nikwambie nenda kwenye maombi. Ngoja nitawapa namba ya mchungaji mpeleke kwenye maombi. Kama alivyokujua ya kwamba na mimi nilikuwa nataka maombi. Namshukuru mama mchungaji, Mungu akubariki. Basi tukaja hapa kweli. Tulipokuja hapa wale waliokuwepo mmeona shetani ni mbaya sana. Shetani alinionea sana. Nimeteseka kwa muda mfupi, lakini matatizo yalikuwa mazito. Sijawaambia watoto wa Singida ya kwamba nilikuwa naanguka, wala sikuwa naona kichwa cha jogoo. Sikuambia, hawana habari.
Kwa nini ulikuwa umeamua usiwaambie mambo yako?
Mimi nilikuwa na sema nisiwaambie kwa sababu wangesikitika sana. Maana mwaka juzi tulimzika mtoto wangu. Mwaka jana tukamzika mzee. Nikasema hawa nikiwaambia haya yote basi watahuzunika sana. Nafuu nifiche nisiwaambie.
Kweli.
Kurwa mwenyewe huyu nilikuja kumshuhudia juzi nilipopona. Ndio nikamwambia alikuwa anakutana na vitu hivi. Hakuwa na habari kabisa. Hata nikimwambia huyu hapa sijamwambia.
Kurwa yupo?
Yupo.
Aha. Haya.
Namshukuru Mungu wa hapa mchungaji. Sina la kusema mbele yako. Mungu akutie nguvu.
Mungu wa hapa ni Bwana Yesu Kristo.
Mungu akutie nguvu. Uzidi kuchukua watu hao wote, uwafikishe huko kwa baba yetu. Wafikishe.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Yaani tangu nilipokuja hapa, mkiniombea tu nikirudi nyumbani. Yaani siku moja mliponiombea hapa nikarudi nyumbani. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kufika kitandani mimi nikaanguka. Guru akasema mama mbona nishikie mtoto? Nikamwambia hebu niache. Niache. Nikajisikia yani usingizi mzito mzito, nikalala. Nilipolala harufu ya mauti inatoka.
Mauti.
Yani nilipopata usingizi nikalala, kuja kuamka chumba chote Yani mauti kabisa, yani harufu inatoka.
Mauti.
Tangu siku hiyo sijaona hiyo harufu tena.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana akamlaza, akamfanyia operation mauti akaiondoa, akasema mauti wewe.
Toka hapa uende zako. Tangu siku hiyo hakuna harufu tena.
Tangu siku hiyo sijasikia tena.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Mkaendelea kuniombea nikaja hapa tena. Tukarudi nyumbani. Yaani hivyo hivyo usingizi ukaja mzito mzito wa haraka haraka. Mama nishikie mtoto, nikamwambia niache. Nikajimwaga kitandani. Yeye akafanya shughuli zake, akuniamsha akaondoka kutoka.
Wakati unajilaza kitandani unategemea chochote au kwa sababu huko kuchoka unajilaza?
Sikutegemea chochote kabisa. Nimelala tu. Yaani yeye kutoka tu usingizi ukaja nikalala. Kuja kuamka nikakuta kichumba chote kimeoza kama mzoga uliooza. Kabisa kabisa. Yaani nikaamka nikaanza kujiangalia mwenyewe. Hii harufu inatoka kwangu, inatoka wapi? Mbona kichumba kilikuwa kina harufu nzuri, hii imetoka wapi? Yaani nilipoamka sasa ninyanyuka kitandani, inzi alitoka mkubwa, sijawahi kuona hiyo inzi.
Wale wa kinyesi wale.
Nami nikatoka nikafungua mlango ili nichukue kitu nimpige. Yaani nilipofungua mlango tu nitafute kiatu, akatoka mkubwa.
Alikuwa mmoja tu.
Mmoja tu mkubwa.
Mkubwa.
Nilishangaa.
Pepo mchafu. Pepo mchafu.
Sijamwona tena. Namshukuru Mungu ameniweka huru.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Apewe sifa na mataifa yote, apewe sifa na makabila yote. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Hebu tumsikie Kulwa kidogo. Ehe. Kule tulisikia kwamba kulikuwa na uvimbe kwenye koo. Unajisikiaje sasa hivi?
Hapa kwenye uvimbe wa koo labda anasema ulitoka na pamoja na kile kitu kilichooza.
Na kile kitu kilichooza.
Maana nilipokuja kushika hamna.
Weka maiki vizuri mama.
Nilipokuja kushika hamna kabisa uvimbe mpaka sasa.
Baada ya kusikia ile harufu.
Sijasikia mpaka sasa uvimbe hamna.
Mpaka siku ya Bwana haupo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Na hapa hapa kabla hapa siku moja nikaoga nikasema ngoja nichukue dira.
Ndiyo.
Maana dira lile lilikuwa nashindia nyumbani. Kwenda kufungua kwenye begi nikakuta tafuta tafuta tafuta. Nikamuuliza mkuu akasema mama wewe labda umeacha nyumbani. Nikamwambia hakuna, vitu vyangu nilifunga vyote. Nikatoa nguo zangu zote nikaweka kitandani. Nikakuta kumbe lingine halipo la kanisani. Yaani yalichukuliwa haya mawili, la kushindia nyumbani na la kanisani.
Mawili. Na kanisani.
Hamna. Lakini namshukuru Mungu, mimi niko huru.
Weka vizuri mic mama wajasikie.
Kabisa, niko huru. Namshukuru Mungu wa mbinguni jamani. Tumkimbilie wote. Hakuna mahali pa kukimbilia.
Simama juu, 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 simama juu. Alafu kama unaweza fanya Yesu, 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 Yesu. Amen, amen. Tukae. Shika. Katika kumtia kogo ibilisi, mshindi wetu wa kwanza mama Olympia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Una neno lingine labda mama umesahau kabla Kulwa hajaja? Naomba Kulwa uje, ambaye Kulwa ni mwenyeji wako ambaye yeye anaishi hapa Morogoro, ambaye umekuja kwake. Tumsikie kidogo. Angalau tumsikie kidogo. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Na karibu dada yetu. Naomba ushike maiki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Hebu tuambie huyu ni nani wako?
Huyu ni mama yangu mzazi.
Ehe. Tangu atoke Singida mpaka aje, mpaka kufika kwako na mpaka leo, una taarifa gani kuhusu yeye?
Kweli hata nikimwangalia hapa sasa hivi, asubuhi tulikuwa tunacheka na mdogo wangu, ni amenenepa.
Amenenepa. Amenenepa.
Ni amenenepa kweli. Alikuwa anachekesha, nasema kwamba alikuwa analisha mapepo afu anamwangusha.
Yaani alikuwa anawalisha
Ndio analisha, anapata nguvu.
alafu anamsukuma yeye. Na shukrani. Ibilisi ndivyo alivyo. Amenenepa.
Yaani anashaini kweli. Hakuwa hivi.
Anang'aa. Hakuwa hivi.
Hakuwa hivi.
Ni kweli. Kweli hata mashavu yamejaajaa. Una neno la kusema, kushuhudia mbele za kanisa namna ambavyo Yesu amemponya mama?
Sina la kusema ila narudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Amen, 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 amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Sasa mama, unaenda Dar sasa hivi ukitoka hapa au unarudi Singida?
Nikitoka hapa naenda Dar. Kwa yule wa mwisho. Tina, hebu simama basi. Simama wakuone.
Sasa unaenda kwa Tina.
Na nikapumzike pumzike na huko.
Ukapumzike alafu urudi nyumbani. Safi sana. Safi sana.
Nyumbani nilikuwa na lakini sijui, ni Mungu tu ataniongoza.
Amen, amen, amen. Naona una neno bado.
Na pia yule mdogo wangu kule kuna mama mkwe wake alipiga simu Jumapili ile, sio tarehe ngapi? Sikumbuki. Nikaongea naye akaniambia kwamba mwanangu naumwa. Kaambia unaumwa nini? Yaani ugonjwa alionao ndio aliokuwa nao mama. Kaongea naye nikamwambia basi ngoja nitaongea na shemeji uje huku. Amekuja Ijumaa. Yule pale
Yupo naye hapa. Ametokea wapi?
Ametokea Mbeya.
Yeye ametokea Mbeya.
Ndiyo.
Mama ametokea Singida, yeye ametokea Mbeya.
Ndio. Kwa hiyo naye anataka kupona.
Anataka uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu. Hebu simama, simama mama kutoka Mbeya. Mama kwa Bwana Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Hiyo nauli yako sio bure. Hiyo nauli yako inatosha kabisa Yesu kuona imani yako na kukuponya na kukufungua na kukuweka huru. Amen. Amen. Aha. Mama, tafadhali, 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 tafadhali. Tangu Juma, tangu amefika lini? Ijumaa. Ijumaa. Karibu mama, nayo tushuhudie tangu Ijumaa ulipofika Morogoro na mahali hapa. Inawezekana una neno la kusema. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Huyu yeye ametoka Mbeya. Amen. Anatoka Mbeya huyu. Sasa Mbeya, huyu ametoka Singida. Huyu ametoka Mbeya, ndio nyumbani kwake. Ni Mbeya mjini? Ehe, ni Mbeya mjini. Sasa Mbeya na Morogoro na Dar na Morogoro, wapi karibu? Dar karibu. Dar Morogoro ndio karibu. Morogoro Mbeya ni mbali, kuna umbali mrefu. Sasa inawezekana humu kuna ndugu zako wako Dar. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiambiwa waambie waje kwa Yesu, unasema wako mbali, wenzako wanatoka Mbeya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Inawezekana kuna ndugu zako hapo Bagamoyo, Bagamoyo wanapita pale, wanapita shortcut siku hizi hata kwa mguu unakuja. Ukibeba miwa tu ya kwenda kula njiani unafika, au mananasi pale unafika. Lakini unasema wako mbali, wenzako wanatoka Mbeya. Mama, karibu utuambie tangu Ijumaa mpaka leo. Leo ndio tuko na wewe mahali hapa, na nakumbuka tulikuwa na wewe Ijumaa. Karibu tuambie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amewezesha kufika hapa Morogoro.
Ndio.
Wakayemba wangu.
Wakayemba.
Toka nilivyofika hiyo Ijumaa nilivyokuja tukaonana na mchungaji.
Wakayemba.
Kwa kweli nimeombewa, tatizo langu ni moyo na miguu. Lakini kidogo niko nafuu.
Unajisikia vizuri?
Niko vizuri.
Unajisikia vizuri?
Vizuri.
Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi wengi. Kuna watu hawajapiga makofi kwa ajili ya Yesu. Haya, makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Ukitoka hapa utarudi Mbeya.
Nikitoka hapa nitaenda Dar es Salaam.
Utaenda Dar Kwa watoto.
Kwa watoto.
Ukitoka Dar utaenda Mbeya. Katika safari yote wape salamu, waambie Yesu anaponya bure kwa kifo chake msalabani, kwa mauti yake msalabani, sisi tunakuwa huru. Amen.
Amen.
Ehe, ulikatisha kuongea kwa sababu umemuita mama mkwe sasa. Mama mkwe yako. Ehe, labda ulikuwa na neno hujamalizia.
Tangu tulipokuja Ijumaa kwenye maombi, ni alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Alikuwa hawezi.
Anatembea kama mtoto mdogo.
Kama ile te te te, anasikilizia mlio wa viatu. Chu chu chu.
Na miguu ilikuwa imevimba kabisa. Yaani sio kwa sababu ya umbali wa safari, hapana. Ilikuwa imevimba mno. Tulivyokuja hapo kumfanyia maombi, tulivyoenda nyumbani. Yaani cha kushangaza jirani akaniambia kwani ulimpeleka kwenye maombi? Nikamwambia ndio. Akasema mbona leo yuko vizuri.
Hey, mpaka majirani wameona. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Akasema jirani akaona kuna mabadiliko ambayo si ya kawaida.
Ndio. Nikamwambia ndio, nilimpeleka kwenye maombi, akasema mkazanie kumpeleka huko huko. Ni kweli amepona, mama hakuwa hivi.
Hakuwa hivi. Amen, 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 amen. Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Neno la mwisho.
Tunashukuru kwa maombi. Mungu awabariki mno.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Utukufu kwa Bwana Yesu. Utukufu kwa Bwana Yesu. Mimi niwashukuru sana. Niombe mrudi ukiendelea kumpa Mungu utukufu aliyewaponya na Ukristo wake aliyetoa gharama zake msalabani. Makofi na vigelegele. Miluzi tafadhali, miluzi tafadhali, miluzi tafadhali, miluzi tafadhali. Amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na Mungu wetu anadhihirisha uweza wake. Amen. Anazidi kudhihirisha uweza wake kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Leo ni mwanzo wa siku njema sana kwenye maisha yetu. Amen. Kwa kuwa kila itwapo leo Bwana yu mwema. Amen. Na tuendelee kidogo, tujifunze kidogo kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kunufaika Katika Kristo. Neema ya kunufaika katika Kristo ndio somo letu la, ndio neno letu la msingi ambalo tunaenda kutafakari jioni ya leo. Mchana wa leo tunasoma Mwanzo 22:15 mpaka 19. Tunaanzia hapo haraka haraka. Mwanzo 22:15 mpaka 19.
Mwanzo 22:15 mpaka 19.
Na
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema kwamba kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Amesema nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Baraka za Mungu kwetu ni neema. Mtu anayetembea katika baraka za Mungu anatembea katika neema. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayetembea katika neema ya Mungu inadhihirishwa katika baraka zile ambazo Mungu anambariki. Hiyo neema ya Mungu inapotenda kazi ndani yetu, yenyewe inajifunua. Inajifunua katika baraka, inajifunua katika uzima, inajifunua katika nguvu ya kumshinda ibilisi, nguvu ya kuishinda dhambi ndani yetu, nguvu ya kukataa uovu na tamaa zote za dunia. Ndivyo neema ya Mungu inavyotenda kazi ndani yetu. Hapana mtu aliyeneemeka alafu akawa hohehahe. Bwana Yesu apewe sifa. Hohehahe kwenye hali ya uhitaji, hali duni, hali ya huzuni na mashaka na woga na wasiwasi, sio utukufu kwa Mungu, sio baraka za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio baraka za Mungu. Mtu aliyebarikiwa anatembea katika ushindi. Mtu aliyebarikiwa anatembea katika mpenyo, katika kibali, katika kila jambo. Kuna mahali ambapo wengine watashindwa kwa sababu ya vigezo vya kidunia, lakini kwa sababu ya baraka zilizo ndani yake, huyo anayetembea katika baraka anafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachodhihirisha mafanikio ya mtu ni zile baraka ambazo Mungu amembariki. Kinachomdhihirisha mtu katika ushindi katika jambo lolote, kinachomwezesha mtu kushinda ni zile baraka ambazo Mungu amembariki. Mungu anasema na Ibrahimu kwamba kwa kuwa umetenda jambo hili, wala hukunizuilia katika kukubariki na kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hukunizuilia.
Katika kukubariki nimekubariki, wala hukunizuilia uzao wako. Katika huo uzao wako ambao hukunizuilia, utamiliki milango ya adui zao. Baraka ambazo Mungu amembariki Ibrahimu ni pamoja na mali, heshima, utajiri wa kila aina, uzima, afya njema. Maana Ibrahimu aliishi miaka mingi na akawa na nguvu sana. Ibrahimu akazaa watoto wengi akiwa mzee kikongwe, ambaye kwa kawaida ya kibinadamu asingeweza, lakini akaweza kwa sababu ni mtu aliyebarikiwa. Kwa hiyo yale mafanikio yote ambayo yameonekana kwa Ibrahimu ndizo baraka ambazo Mungu amembariki Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ule utukufu ambao umeonekana kwa Ibrahimu ndizo baraka ambazo Mungu amembariki. Lakini chanzo cha zile baraka, chanzo cha ule utukufu, chanzo cha ule ushindi, chanzo cha ile heshima ambayo imedhihirika ndani ya Ibrahimu kwa watu wote ni baraka ambazo Mungu amembariki. Na chanzo cha zile baraka kwa Ibrahimu ni ujasiri wa kutembea katika neema ya kumwamini Mungu uliokuwa ndani ya Ibrahimu. Ile neema ya kumwamini Mungu imefanya kazi ya kumtia Ibrahimu ujasiri, na katika ule ujasiri Ibrahimu akaamua kumtii Mungu kwa imani, kufanya yale ambayo kwa mwanadamu wa kawaida, kwa akili ya kawaida haiwezekani kufanyika. Akafanya mambo ambayo kwa moyo wa kibinadamu, kwa mwili wa nyama, kwa mwanadamu mwenye akili timamu hawezi kufanya. Jambo hilo lilikuwa ni jambo gani? Jambo hilo ni jambo la kumtoa mwanawe pekee Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwa yeye mwenyewe kushiriki lile zoezi la kumtoa Isaka kuwa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kwamba unitolee mwanao kuwa sadaka, Ibrahimu kwa neema iliyokuwa ndani yake akatiwa nguvu, akaamini kwamba hapotezi. Akatumia ile neema katika ufahamu alio nao kwa Mungu, akaamini kwamba hapotezi. Akamtoa Isaka, akakubali kumtoa Isaka kwa moyo wake wote, kwa moyo wake mweupe, akamtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Akakubali kumchukua Isaka, kumchinja na kumteketeza katika moto, ili Mungu apate marashi kwa minofu ya Isaka, afurahi. Alikubali moyo wake udhikike kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikubali moyo wake usinyae, alikubali moyo wake upate mawazo mengi kwa ajili ya Mungu, akajitoa. Na kwa neema hiyo Mungu anasema naye, anasema kwa kuwa umetenda jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Umetenda jambo hili, jambo gumu sana. Jambo hilo Ibrahimu ametendaje? Ibrahimu anatafsiriwa katika Warumi sura ya 10, sura ya 4, Warumi 4 kuanzia mstari wa 18. Warumi 4 kuanzia 18.
Warumi 4:18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Ibrahimu kwa neema aliyonayo ambayo imempa kibali cha kutembea katika baraka, katika utukufu, katika yale yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amina.
Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amina.
Aliamini katika yale yasiyoweza kutarajiwa, katika yale ambayo kibinadamu hayawezekani, katika yale ambayo kwa wanadamu haiwezekani.
Nje ya ubinadamu, akaamini kwa Mungu kwamba kwa binadamu haiwezekani, ila kwa Mungu, ndani ya Mungu yanawezekana. Kwa binadamu huwezi kutarajia mambo kama hayo, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kumbe katika safari ya kunufaika kwa Kristo Yesu, lazima kila aliyeitwa kwa Kristo ajifunze na ajikaze na ajitahidi kuamini katika yale ambayo kwa akili zake hayawezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuamini katika yale yasiyoweza kutarajiwa, katika mambo ambayo ukimwambia mwenzako, rafiki yako anaguna, katika hayo ndio unayotakiwa kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mambo ambayo ukiwaambia watu wengine wanaanza kulia kabla hujamaliza kuwasimulia mkasa wako, ndio mambo ambayo katika hayo unatakiwa kumwamini Kristo. Aliamini katika yale ambayo wanadamu hawawezi kuyawekea tumaini, hayawezi kuyaona kwamba yapo, hayawezi kuyakubali kwamba yanawezekana. Akaamini katika yale, akafanyaje?
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi.
Naam.
Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndiyo.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani.
Yeye Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani.
Alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa.
Naam.
Akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100.
Ndiyo.
Na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Naam.
Lakini aliiona ahadi ya Mungu, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu hakuwa dhaifu katika imani, na kile kitendo cha kuwa jasiri wa imani kilimwezesha Ibrahimu kunufaika na ile neema ya baraka, neema ya kutembea katika utukufu itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu kilichomfanya anufaike na ile neema ya kutembea katika utukufu uzidio sana, kutembea katika uzima, ni ujasiri aliokuwa nao katika imani. Hakuwa dhaifu katika imani. Kwa nini hakuwa dhaifu? Kwa sababu wakati Mungu alipomtaka Ibrahimu amtoe Isaka kuwa sadaka, na ndani ya moyo wa Ibrahimu kulikuwa na mahitaji juu ya sadaka, juu ya Isaka. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili ndani yake. Umuhimu wa Ibrahimu kwenye maisha yake, kwa sababu ni mtoto pekee wa kipenzi chake Sara, ni mwana pekee, lakini na mahitaji ya Mungu, ni ya moyo wa Mungu kwa Isaka, kwamba anamtaka sasa kuwa sadaka, achinjwe na ateketezwe. Wakati anasikiliza matakwa ya Mungu, mahitaji yake yakainuka. Sasa itakuwaje? Wakati anasikiliza matakwa ya Mungu, hoja zikainuka. Sasa utapata wapi mtoto mwingine? Wakati anasikiliza mahitaji, matakwa ya Mungu, madai yakaja, utaonekana nani atakurithia mali zako ikiwa mrithi ndo ameshapatikana na unamtoa? Kwa hiyo alikuwa na mambo mengi yanayomzuilia, yanayomuumiza katika tendo lile la kumtoa Isaka kwa sadaka. Lakini hakuwa dhaifu katika imani kwa sababu alitazama ile ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Alitazama ile ahadi. Ahadi ni nini? Kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu, katika uzao wako mataifa watajibarikia. Katika Isaka uzao wako utaitwa. Katika Isaka wa uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Alikuwa na ahadi nyingi ambazo Mungu amembariki katika Isaka. Kwa hiyo alipozitazama ahadi, akatazama tendo la kumtoa Isaka, akatazama na mahitaji yake. Sasa je, ahadi za Mungu zimekufa? Akatazama kile kitendo cha kumtoa Isaka kuwa sadaka, Akaona kwamba sadaka Isaka atakapotolewa kuwa sadaka, maana uhai wa Isaka utakuwa mwisho. Lakini asemaje Mungu kuhusu Isaka? Katika Isaka uzao wangu utaitwa. Kwa hiyo kwa namna yote, kumbe nitakavyomfanya Isaka, sababu ya ahadi za Mungu, Isaka ataishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vyovyote nitakavyomtendea Isaka sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na matakwa ya Mungu, Isaka ataishi, Isaka atatawala. Si kwa sababu yupo, atatawala kwa sababu ya ahadi, si kwa sababu sikumtoa, atatawala kwa sababu ya ahadi ya Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kamilifu. Wakati Ibrahimu anamtoa Isaka, akatazama ahadi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ili utembee katika neema, ili unufaike katika Kristo Yesu, lazima utazame kilichofunuliwa na Mungu katika mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo kwa waaminio, kwako na kwa waaminio. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima umtazame Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ukutane na yale mambo ambayo Mungu amekukirimia, amewakirimia awapendao, mambo ambayo malaika wanatamani kuyachungulia, lazima umtazame Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Utazame vile ambavyo Mungu alivyojifunua kwamba amewaponya watu wake, amewafungua watu wake, anatembea na watu wake, amewainua watu wake kwa huyo aliyemtoa kufa msalabani na kufufuka siku ya tatu na kuketi mkono wa kuume, yaani Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Chenga ambayo inapigwa katika ulimwengu wa roho na wa mwili kwa walioamini ni kumtazama Mungu katika uwezo wao. Ukimtazama Mungu katika udhaifu ulio nao, ukimtazama Mungu katika uwezo ulio nao, ukimtazama Mungu katika njia ulizo nazo, ukimtazama Mungu, kutembea na Mungu lakini katika maarifa ulio nayo hauwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kutembea katika utukufu wa Mungu lazima umtazame Mungu kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mambo yote ambayo dunia inayahitaji, mambo yaliyo bora, mambo ambayo yanatoka kwa Mungu, mambo ambayo hayapatikani kwa wanadamu, hayo mambo Mungu ameyafunua kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Kristo. Yeyote anayetaka kutembea katika viwango vya utukufu lazima amwamini Mungu kwa Kristo. Lazima ayapokee hayo anayoyahitaji kwa Kristo, kwa sababu Kristo ndio utimilifu wa wote wenye mwili. Mtu akimwamini Kristo leo amepata tiketi, amepata kibali cha kutembea katika baraka za Mungu kwa huyo Kristo. Kwa hiyo kila aliyemwamini Kristo lazima aweke mambo yake kwa Kristo. Kila anayetaka kukutana na Mungu, kila mwenye hoja, mwenye mzigo, mwenye uhitaji, lazima alete hoja zake mbele za Mungu kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mtu yeyote aliyemwamini Kristo, mtu yeyote anayemtaka Mungu, mtu yeyote aliyemkimbilia Mungu lazima kwamba Kristo ni kweli kwenye maisha yake. Amen. Lazima ukubali. Hakuna namna ambayo utakutana na Mungu usipokubali kwamba Kristo ni kweli. Hakuna namna ambayo utakutana na majibu yako. Mungu atakukirimia yale uliyomuomba usipokubali, usipoamini, usipotuliza moyo wako kwamba Kristo ni kweli. Kristo ndio kweli, na kila mtafutie Mungu lazima amwendee kwa Kristo. Lazima ujizoeze kujua na kukubali vile ambavyo Mungu amekufanya kwa Kristo, na lazima ujizoeze kujitambua katika vile ambavyo Mungu amekufanya kwa Kristo. Lazima ujikubali na utembee katika vile ambavyo Mungu amekufanya kwa Kristo. Yeye asiye dhaifu wa imani aliangalia hali ya mwili wake ulikufa, aliangalia tumbo la mke wake lilikufa, alipitia desturi za wanawake zilikoma, alipitia kila kigezo ambacho kinachofanya wapate mtoto tena hakikuwepo. Lakini ahadi yasemaje? Agizo lasemaje? Kwamba mtoe huyo mwanao mmoja. Alikuwa na uhakika kabisa katika mwili wake kwamba hawezi kupata mtoto mwingine tena, yule ni wa mwisho.
Mtoto, lakini ataishi kwa sababu Mungu ameshaahidi kwamba katika yeye kuna mambo Mungu ambayo amesema atafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ni vyema kutembea katika ahadi za Mungu. Ni vyema kutembea katika utukufu wa Mungu, katika lile neno ambalo linatushuhudia kwamba Kristo ametufanya kuwa nani. Katika kila jambo lazima kumtazama Kristo sawa sawa na lile neno lilivyomfunua. Bwana Yesu apewe sifa. Lile neno likitujulisha kwamba Kristo ni nani, tunatakiwa tukae kwa Kristo katika mambo yetu yote, tujue, tuamini kwamba Kristo anaweza kabisa kudhihirisha yale aliyofanya ndani yetu kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Anayetakiwa utembee katika baraka ni wewe. Lakini kwa nini? Ipo njia. Njia ni nini? Njia ni kumkubali Kristo. Njia ni kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba anaweza. Njia ni kujileta wewe mwenyewe kwa Kristo. Haleluya. Kwa Kristo. Wewe ndiye unatakiwa ukubali, ufungue moyo wako kwamba katika jambo lolote, ijapokuwa wanaokutazama wanalia, ijapokuwa wanaokutazama wameshakata tamaa, ijapokuwa wanaopata habari zako wameshasaga midomo kwamba amepatwa na matatizo, amepatwa na msiba, ijapokuwa ukipita mitaani habari si nzuri wanazosema, lakini hautakiwi ujitambue, hautakiwi ujinene, hautakiwi ujiwazie kwa kadri ya maneno au ishara au dalili unazosikia mitaani kuhusu wewe. Unatakiwa ujitambue katika kile alichofanya Mungu juu yako kwa Kristo. Kwa Kristo. Kuna habari nyingi, kuna njia nyingi, kuna hoja nyingi juu yako, lakini kuna hoja moja tu ambayo Mungu alimtoa Kristo kwa ajili yako, ili yale yasiyowezekana kwa jinsi ya mwili kwa sababu ya udhaifu, Mungu kwa kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo yawezekane. Lazima ukubali kwamba kweli wote wenye mwili hawawezi kukusaidia, wote wenye mwili hawawezi kufanya katika hayo ambayo unayahitaji, lakini yupo mwanaume mmoja Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, yeye ameweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ameweza. Tunaanza kutembea katika baraka za Mungu. Tunaanza kustawi na kunufaika katika zile neema za Mungu pale tunapoileta mioyo yetu kwa Kristo katika mambo yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Pale tunapoamua kukaa kwa Kristo katika kila eneo la maisha yetu. Kila mtu anachofanya sawa sawa na neno la Kristo lazima afanye kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima afanye kwa Kristo. Kila mtu anayeishi pale popote anapopitia lazima apite kwa Kristo. Lazima amhusishe Kristo katika hayo mambo. Na ndio maana kwa asili kabisa, kwa asili, yani ile asili, kwa asili ya Kristo, kwa asili ya Kristo hakuna Wakristo wanaologwa, hakuna. Hakuna Wakristo wanaologwa, hakuna. Kwa asili haipo. Mtu akiwa wa Kristo alafu akalogwa, akalogeka, wachawi wakamtumikisha tena, huyo mtu amebadilisha asili. Sawa sawa na alikuwa mweusi akajichubua, sio asili yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hiyo haipo. Bwana Yesu apewe sifa. Haipo. Na kadhalika watu waliokuwa ndani ya Kristo wanapojitambua, ukiwa ndani ya Kristo katika hali ya ujasiri, katika imani kwa Kristo, ukitambua namna ulivyoamua kuja kwa Kristo, labda ikiwa bahati mbaya umekuja kwa Kristo bahati mbaya. Kuna watu wanakuja kwa Kristo bahati mbaya. Kuna watu wanakuja kwa Kristo kama kitu cha kuzuka. Anakuja anastukia yupo. Labda anakuja kwa sababu majirani wamemwambia karibu kanisani, amekaribishwa kanisani. Labda anakuja kwa Kristo kwa sababu wenye matatizo, hasa hawa wenye matatizo. Unapokuwa na matatizo, Yesu akishakuponya chunga sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usije kuwa na Yesu wa matatizo. Haleluya kwa Bwana Yesu. Usije kuwa na Yesu wa matatizo. Yesu anataka umtumikie.
Yesu anataka ajitukuze kwenye maisha yako. Yesu anataka akutumie ili watu wote waliokuwa wanaonewa na wanaoonewa na Ibilisi wajue kwamba yu hai Yesu leo, na waache kuonewa na kudhulumiwa na kutapeliwa mali zao, waje kwa Yesu wafurahi pamoja naye duniani na warithi uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakusanya kanisa lake. Hivyo ambavyo Yesu amekutendea muujiza, amekuponya, Yesu amekusanya kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ameshakukusanya. Hivyo ambavyo umepata kusikia habari zake, amemtendea ndugu yake, moyo wako umeguswa, Yesu ameshakukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ameshakukusanya, amejidhihirisha kwako. Saa hiyo ikifika hautakuwa na udhuru kwamba mimi, wala huwezi kutamka, kwa sababu hakuna mtu atakayenena uongo siku ile. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ile kipimo ni haki. Siku ile kipimo ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu atakayesema uongo. Kwanza katika ile hukumu hakuna ubishi. Nenda huku unaenda, nenda pale unaenda. Hakuna ubishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Waliopewa kubisha ni wamoja tu, kuhoji tena. Wale wanaotumikia Mungu kwa uongo, kwa hila, kwa maslahi binafsi, wao watasema sisi tulikuwa tunafundisha kwa jina lako. Bwana Yesu apewe sifa. Atawaambia siwajui. Mazungumzo yatakuwa hayo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wote ukiambiwa nenda huku nenda huku. Kwa hiyo hautakuwa na mahali pa kusema uongo. Kwa hiyo nafsi yako itakushuhudia kama ulikutana na Yesu alafu ukamwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana si sawa, si sawa mbele za Mungu, si sawa kutafuta Yesu akuponye, Yesu wa uponyaji akuponye, alafu ukaendelee kutenda dhambi, kwa sababu kila anayemtenda dhambi anamtenda dhambi Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anayemtenda dhambi shetani. Kila anayemtenda dhambi anamtenda dhambi Kristo. Na ndio maana Kristo alikufa msalabani ili kulipia dhambi zetu kwa nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sio na nafsi ya shetani. Mungu hakupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alipatanisha ulimwengu na hakupatanisha ulimwengu na nafsi ya shetani. Mungu alipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie watu makosa yao yaliyokuwa ndani yake. Kwa hiyo kumbe kila aliyemtenda dhambi, ile makosa yake yalikuwa ndani ya nafsi ya nani? Ya Mungu. Mungu kwa Kristo akawapatanisha watu na nafsi yake bila kuwahesabia watu makosa yao. Kwa hiyo hakuna mtu anayemtenda Mungu, anayemtenda shetani dhambi. Kila anayetenda dhambi anamtenda Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa si sawa kujiandaa uponywe na Kristo alafu ukamtumikia shetani tena kumtukana Kristo. Si sawa. Ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila anayekuja kwa Yesu ni dhahiri kwamba amekutana na Yesu. Akiondoka mahali hapo akawe mjumbe wa habari njema kwamba Yesu yupo. Akawe mjumbe wa habari njema kwamba wokovu upo. Akawe mjumbe wa habari njema kwamba Yesu anaweza hapa hapa duniani, sio mpaka tufe. Akawe mjumbe wa habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akitembea akikutana na Yesu, Yesu akamponya, alafu akaenda akakutana na watu wanayemtukana Kristo, akiungana nao tena bila kuwa jasiri kusema jamani, hayo mambo acheni, mimi ni mshahidi, mimi ni shuhuda, Yesu anaweza. Akakaa kimya, akaanza Ni mbaya kuliko wale, ni mbaya kuliko wachawi, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ameidharau damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amefanya ile roho ya uzima na neema ya uponyaji ni kitu hovyo. Anajiona ana heshima kuliko Kristo Yesu ambaye amekufa msalabani kwa ajili yake. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo nilisema kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawepo kwa Kristo kwa bahati mbaya. Wao wanatafuta uponyaji tu alafu wakaendelee kumtenda Kristo dhambi. Hiyo ni bahati mbaya. Lakini kila mtu anayekuja mbele za Kristo, pamoja na nyinyi wote ambao mko hapa na nyinyi mnanitazama sasa, Bwana Yesu apewe sifa. Kila atakayesikia habari za Kristo Yesu lazima akubali kuwa balozi wa Kristo, kumwakilisha Kristo, kumshuhudia Kristo mahali popote kwamba yu hai. Maana uhai wa Kristo ndio huo uliyekuponya. Uhai wa Kristo ndio huo uliyemponya ndugu yako. Uhai wa Kristo ndio huo uliyekufungua. Unataka uhai gani sasa? Si useme huo. Sema huo. Wakikuuliza Kristo yu hai au amekufa, sema yu hai. Kwa nini? Kwa sababu amemponya mama. Yu hai kwa sababu ameniponya mimi. Yu hai kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana na binti yangu. Yu hai lakini amepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hapo utakuwa haujaja kwa Kristo kwa bahati mbaya. Lakini ili usiwe aliyekuja kwa Kristo kwa bahati mbaya, unapokuja kwa Kristo lazima ujitambue. Amen. Lazima ujitambue na umtambue Kristo kwamba ni nani. Uishi kwa kadri ya ufahamu uliofunuliwa na Roho wa Kristo kwa Kristo. Uanze kuwa na maisha mapya ya ufahamu mpya unaotoka kwa Mungu sasa. Na hapa ndipo shida, watu kuvaa ufahamu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mambo yote ambayo Yesu anafanya hapa, na leo amefanya na juzi amefanya, tumeona hapa, tumefurahi muda mrefu Yesu alivyotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa ajili yako ili umpe utukufu Mungu. Ni kwa ajili ya kukutia nguvu wewe ili uwe jasiri wa kuamini na kutangaza kwamba Yesu yu hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Unaweza ukajipima kwa maisha haya tunayoishi sisi mahali hapa, na watu wakajipima. Ukakutana na watu wengi. Tunaona kuna watu wametoka Kagera, watu wameondoka hapa wakiwa huru, wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja hapa. Leo tuna wageni kutoka Mbeya, tuna wageni kutoka Singida, wanaondoka wakiwa huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Nini kinachokufanya wewe katika uhitaji wako, iwe wa chakula au afya au chochote kile, usikubali kwamba Yesu yu hai? Nini kinachokuzuia kama sio kiburi kwa Roho Mtakatifu? Wewe sio shuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio shuhuda. Unataka nini? Unataka nini? Haleluya kwa Bwana Yesu. Unataka nini? Katika vigezo ambavyo unavihitaji ili uwe jasiri kwa Kristo, ili uwe na nguvu za kumwamini katika mambo yote, ushavipata. Wewe umeona na kusikia kwa macho yako, umeshuhudia, na wewe umetendewa. Sasa unapotendewa na Kristo, ukadhihirisha kabisa katika mambo yale ambayo ulikuwa huwezi, ukatendewa ukaweza katika mambo ambayo ulikuwa dhaifu, ukaponywa ukaweza, alafu ukawa dhaifu wa kumwamini Kristo, una shida. Una shida. Hiyo ndio shida. Shida ya kwanza ndio hiyo. Kristo amekuponya alafu bado humwamini. Kristo amekushuhudia kwamba anaweza alafu bado sio dhaifu, sio jasiri katika imani, ni dhaifu. Kwa nini dhaifu? Haukutakiwa uwe dhaifu katika eneo lolote. Ni dhaifu. Kwa nini dhaifu? Bado haumwamini Kristo. Ni dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dhaifu. Watu ni dhaifu katika maisha yao, ni dhaifu. Ni dhaifu. Hawamwamini Kristo. Kristo anatusaidia kwa kadri ya udhaifu wetu. Anajidhihirisha kwetu kwa kutenda ishara na miujiza, ili katika hizo ishara na miujiza tupate kukubali kwamba yupo, tupate kumwamini. Hafanyi kama show, anajionyesha ili sisi tupate kuwa na mizizi kwa imani kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe imara kwa sababu hatuna Yesu wa historia, tuna Yesu anayeishi, aliye hai, Yesu wa leo. Kwa sababu sisi hatuzungumzii Yesu aliyemponya Bartimayo peke yake, tunazungumzia na Yesu aliyeniponya mimi huyu. Yesu yule wa Bartimayo, Yesu yule wa kipofu, Yesu yule wa kiwete, ndio Yesu aliyeniponya.
Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mbali kote huko unafuata nini? Unafuata nini? Kujikolokochoa tu. Tunajikolokochoa. Mungu wa Ibrahimu unafuata nini? Kwa Ibrahimu kote huko. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Bora useme Mungu wa laiti jana, leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ukiona mwenzako amefanya katika yale ambayo amewezeshwa na Kristo, katika yale ambayo akili zake zilishindwa, mwambie nakushukuru. Mwambie nakushukuru Mungu, Mungu wa Olympia, Mungu wa Thomas, ambaye ni Mungu wangu mimi, ambaye leo asubuhi naenda kukutana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Alhamisi. Alhamisi. Hivi ni Alhamisi? Ya, ni Alhamisi. Alhamisi wakati niko nyumbani nashughulikia mambo fulani pale nyumbani. Binti yangu yule mdogo wa mwisho tukamwacha nje, tukasikia analia kwa sauti. Tukasema ni nini? Tukauliza nini? Wakasema ameanguka. Akaja ameshika mkono. Ukimgusa analia mpaka mdomo unakuwa mwekundu. Ukimgeuza analia, analia. Tukamfunga, mama yake akambeba. Yaani ukimgeuza analia, analia. Ukimshika kidole analia. Mimi nikamwekea mkono nikaomba, analia mpaka nikamwambia, Bwana Yesu. Akalala vilaliki. Kwa hiyo akambeba. Sasa akambeba, akapika naye. Akarudi ndani. Sasa kazi kumvua zile nguo za kushindia, amvalishe nguo tuje ibadani. Haiwezekani. Yaani ukimgusa analia, analia, analia mpaka sasa na ule uchungu wa uzazi unakuja. Mimi sikuwa jasiri. Nikamwambia sasa atakujaje? Akasema lazima avae. Nikasema basi. Siku hiyo mimi nikaondoka. Nikamwacha, nikasema sasa wewe naona wewe kwa kuwa wewe ni jasiri kuliko mimi, endelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niko pale ofisini, wakati naondoka, nikamsikia mke wangu anaomba. Mungu uliyemponya Nolasco Ngoti aliyevunjika mguu, Mungu wa sinagogi la Kristo. Nikasema ehe, sasa hapo kazi. Niko kule nashuka baba nasikia mke wangu anaomba na mtoto anatoa sauti. Kwa kweli nilikuwa na huzuni nyingi sana. Nikaja hapa, yani mwili wangu haukuwa na furaha. Ibada inaanza, nikamwona mke wangu amembeba. Sasa yule huwa ni mtundu sana, anacheza sana, ana maana michezo mingi, lakini akaja amemfunika kama mtoto mchanga. Kaingia naye hapo, tukaendelea na ibada. Kwenye maombi nikaenda nikamwekea mkono. Tulivyorudi huko kwenye sadaka akamshusha. Akaenda akamnunulia juisi, akawa anatembea hivi anaangalia wenzake. Na mkono wake ameweka hapa. Tukaenda nyumbani usiku, tukamwekea mto huku, mto huku na mto huku, akalala kama katoto kachanga. Tukauchukua ule mkono tukaweka hivi. Yaani akitaka kugeuka na ile anajisahau, akigeuka anapiga kelele, hakuna tena usingizi. Kwa hiyo Ijumaa ile tukaamka tumechoka kweli kwa sababu hatukulala. Kwa hiyo nikaamka nikaja hapa tukafanya maombi. Sasa tumeingia siku ya pili, sipati jibu. Lakini nasema Bwana Yesu, wewe unaweza. Nakumbuka maombi yale aliomba mke wangu, Mungu uliyemponya kuvunjika ngoti, Nolasco Ngoti. Basi na mimi nikawa nikazania hapo, nikapata raha kwa Kristo tu, lakini duniani mambo yakawa magumu. Saa 6 nikapiga simu, sijui nani alikuwa nyumbani. Nikapiga simu kuuliza anaendeleaje? Akasema na vitu ananyanyua. Sikuamini. Nikasema yani kama nilikuzoea Yesu, kama nilikuzoea, lakini leo umekuja kabisa mpya. New.
Nikaenda mapema, siku hiyo ndio nikaondoka mapema. Mchana si nani tulienda naye? Ni wewe? Tukaondoka mapema sasa ili niende nikaone hali ikoje. Nikashuhudia. Nikaenda. Sasa wakati nafika uwanjani, wewe ana tabia ya kunikimbilia. Kwa alivyoniona kule akatoa mbio. Mimi moyo ti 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 ti, asije akaanguka. Ti, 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 ti. Akakimbia, alipofika kwangu kabla ya kunifikia akajikwaa, akajitupa. Pa, yani utumbo ukakata, pa, alafu akapiga mkono ule ule, pa. Akainuka akasema, umerudi baba. Sasa swali langu kilikuwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotufanya tusilale, tusishinde kwa amani, kilikuwa ni nini? Alikuwa ni adui. Amen. Alikuwa ni adui. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu saa hiyo tukaendelea, tukaenda jalalani, tukarudi. Nikawa kuna vitu nilikuwa nakagua jalalani, nikaamua nimbebe. Huwa anatembea mwenyewe. Nikaamua nimbebe, nikambeba. Namwangalizia kiai kama yai. Tukafika huku njiani huku barabarani, akawa nataka nitembee mwenyewe. Nataka nitembee mwenyewe. Akashuka akavaa marapa yake, akatangulia anakwepa mapikipiki, tunarudi nyumbani. Mpaka kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu afanyaye mambo ambayo akili zetu haziwezi. Amen. Tunapokuja kwa Kristo lazima tujue kwamba kuna mambo ambayo kabisa kabisa kwa akili zetu hatuwezi, na kwa akili za watu wote zimeshindwa, lakini kwa uweza ulio katika Kristo Yesu yamewezekana. Amen. Kwa hiyo starehe yetu sio sisi, starehe yetu sio dunia, starehe yetu sio mambo ya dunia, starehe yetu ni Kristo. Amani yetu ni Kristo. Yeye ndiye utoshelevu wetu na ndiye ukamilifu wetu. Amen. Ukamilifu wetu. Ukiingia katika Kristo Yesu alafu bado haujajua, haujapata pa kukaa na kutulia, shida. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lazima utulie kwa Kristo Yesu. Amen. Lazima utulie kwa Kristo Yesu, lazima ustawi kwa Kristo. Ukiweka moyo wako bila kukubali kuwa dhaifu katika imani. Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani. Amen. Aliangalia matatizo yaliyokuwa kwa mke wake, akaangalia matatizo yaliyokuwa kwake, lakini akaangalia ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaachana na matatizo ya tumbo la mke wake, akaachana na matatizo ya viuno vyake, akaangalia ahadi za Mungu. Na katika ahadi za Mungu akatembea katika baraka za ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watakiwa watu uachie, uangalie historia za maisha yako. Ni vyema kuzitambua. Amen. Ni vyema kuzijua historia za maisha yako kwamba ulikuwa hulali, ulikuwa unateseka, huna 1, 2, 3. Ni vyema kuzijua zote. Shetani asije akakwambia siku moja, hivi unajua kwamba wewe una tatizo fulani. Ni vyema kujitambua vizuri kwamba mimi ni dhaifu katika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Katika hayo ni vyema baada ya kuyatambua mambo uliyo nayo kwenda nayo kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema kumtazama Kristo kwamba ndiye majibu yako katika hayo yote. Sasa kuna watu wanapokuja kwa Kristo wanapekua matatizo yao, alafu wanayabeba yanakuwa ya kwao, wanahangaika nayo ndani ya Kristo. Na ndio maana kwa Wakristo nako, kwa Wakristo isivyo desturi, isivyo asili kwa Kristo. Sasa kuna wazinzi kwa Kristo, kuna wezi kwa Kristo, kuna wambea kwa Kristo, kuna watu wanaojilinda kwa kusema uongo na kutapeli. Kwa nini? Walipoangalia matatizo yao hawakupata ile neema aliyopata Ibrahimu. Walipoangalia mambo yao wakajikuta katika udhaifu wao, hawakutazama utukufu uliopo. Mwambie Kiingereza, mwite majina ya Kiingereza ili ugomvi uishi. Mbusu kizungu.
Umesomea nini? Sayansi, mbusu kisayansi. Umesomea uchumi, mbusu kiuchumi. Mbusu hivyo hivyo katika elimu yako na degree zako ili mambo yaishi. Unashindwa. Alafu uje kufanya nini huko? Lakini huyu mtu hawezi kuona kama tatizo kwa sababu amekinai. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anachojua ni kile alicho nacho hata kama hakimsaidii. Na ndio maana Yesu amesema ninyi wenye kulemewa, haleluya, wenye kulemewa, lazima ukubali kwanza umelemewa, unamhitaji Yesu katika matatizo aliyo nayo, ukubali. Alafu ukishajitambua kwamba umelemewa, ukihakiki kabisa kwamba je, wewe umelemewa kweli? Umelemewa. Katika kule kulemewa kwako, sasa umwambie Yesu, Yesu ni wai, ni wai. Njoo, njoo, sifiki hapo Yesu. Uje kwa Yesu. Amen. Uweke mgongo, mwambie nitue hii mizigo, nataka kustarehe. Uje kwa Yesu. Ukiwa na ufahamu kwamba Yesu ndiyo starehe yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifika katika ufahamu utulie. Amen. Utulie. Ukishaingia kwa Yesu utulie, uache njia za watu wasumbukao na kulemewa. Si ushafika kwa Yesu? Utulie. Ukishafika kwa Yesu uache tabia za wasumbukao na kulemewa. Utulie. Haleluya kwa Bwana. Utulie kwa taarifa yako. Ukishafika kwa Yesu unatakiwa ufanye nini? Utulie. Utulie. Uache tabia za wasumbukao. Uache tabia za wenye kulemewa na mizigo. Utulie. Upumzike. Sio ukiwa kwa Yesu alafu kama unaangalia mpira alafu timu yako inafungwa. Kaa kwenye kiti, tulia. Bwana Yesu apewe sifa. Acha wenge, tulia kwa Yesu. Mwambie, msikilize Yesu. Mwambie Yesu akuhudumie. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako utulie. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tulia kwa Yesu. Amen. Mwamini Yesu. Mara wizi, mara uongo, mara kwenye mizimu, mara umesikia mganga huyu, mara umeenda, mara ushirikina, mara huyo, mara umekuja kanisani, umeenda kanisani, mara na kichupa, mara na mavumba, huko tu, huko tu, mara umetoroka usiku, umeenda huko, mara umefanya nini? Tulia kwa Yesu, tulia, tulia. Mwache Yesu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Sisi tumeitwa kutulia. Mtu yoyote aliye kwa Kristo alafu hajatulia, hajaingia bado, yuko nje. Yuko nje ya Kristo. Aliyeingia kwa Kristo anatulia, tuli kila mambo Kristo anafanya. Yeye ndio starehe yetu. Amen. Anafanya, unatulia. Unachohitaji chochote, si kwamba huna mahitaji, ulikuwa nayo na ndio maana umemtafuta Kristo afanye nini? Akusaidie. Si kwamba huna mambo, unayo, ulikuwa nayo, unaorodhesha 2025. Hayo ndio yanayokufanya uje kwa Yesu. Si una matatizo, umekuja kwa Yesu, sasa tulia. Unajua mimi daktari, unajua mimi huwa naponea PPF kwa sababu naogopa Kristapeni nauma. Tulia. Legeza mkanda, mwache daktari akwambie. Leo naanza na kushoto. Haya, sindano. Ganzi pole. Ndio napona hii. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wangapi wamechagua kutulia kwa Kristo Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kila aliyeamua, aliyechagua kutulia kwa Bwana Yesu ameingia katika neema ya baraka. Amen. Kila ameamua kutulia, aliyeamua kutulia kwa Bwana Yesu ameamua kuingia katika neema ya baraka. Ni kimya. Amen. Kimya. Tunachonena ni kuimba nyimbo za sifa na kumtukuza Yesu. Hakuna taabu sie. Taabu ndio tulikuwa nazo jana, leo tumekuja kwa Kristo tumezitua. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna kulemewa sisi. Jana tulikuwa watu wenye kulemewa, lakini katika hiyo mizigo ndio tumekuja kwa Yesu tumeitua. Haujitambui wewe. Kaa utulie. Mzigo gani tena? Mara umechekecha hivi, umechekecha hivi. We, mizigo zako tunampa Yesu wewe. Mpe Yesu mizigo, mabega yapoe. Mpaka yanaota zingine na mizigo tu. Tulia. Kuna watu wameingia ndani ya Kristo na mizigo. Sio sawa. Amen.
Amen. Sio sawa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna mambo ambayo wanatakiwa wafundishwe watu huko mitaani, huko mabaa, huko kwenye makusanyiko kwa watu wasioamini. Lakini je, ikiwa umeingia kanisani hivi, alafu unaishi maisha wasioamini, alafu nataka injili ya walioamini ikupeleke wapi? Ikupeleke wapi? Hujaamini kwanza. Haleluya Bwana Yesu. Kama umeamini, kama umetulia, kaza buti. Amen. Kaza buti kwa Yesu kama umeamini tayari. Kama bado ulikuwa unasuasua, kama bado ulikuwa unanichenga, unamtazama mchungaji Diki akipita huku, unapita huku, tukikutana usiku na kimkungu cha ndizi, umemchomolea mtu simu yake, unaogopa mchungaji Diki asikuone, unajifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaiba kilokole. Tulia. Yesu hasaidiwi kazi. Amen. Yesu hahitaji muujiza kutoka kwako. Yesu ndiyo muujiza wako. Tulia, Yesu awe muujiza wako. Tulia, Yesu awe muujiza wako. Acha kuhangaika. Acha kuhangaika. Yesu hahitaji kitu chochote, nguvu zako, wala hahitaji jasho yako ili ajitambulishe kwamba anaweza. Mwenyewe ni uweza. Ukimpata yeye ni uweza, anakuwezesha. Tulia. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu tumshukuru Bwana Yesu. Nyosha mikono yako juu tumshukuru Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila neno ulilotenda ndani yangu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huduma uliyotenda ndani yangu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uweza wako uliodhihirisha ndani yangu. Na hata sasa umenifundisha kwa habari ya kuwa jasiri katika imani. Na hata sasa umenihudumia na kuniponya. Na kwa sababu hiyo natembea katika utukufu wako, e Mungu uliye hai. Kwa damu ya Yesu mimi ni mshindi. Kwa damu ya Yesu mimi ni mshindi. Kwa damu ya Yesu mimi ni yule aliyefanikiwa kwa Kristo Yesu. Maana Bwana umejitoa kwa ajili yangu tangu wakati ule nilipokuwa ningali bado mwenye dhambi, na kwa wewe nimepata neema ya kutembea katika upya wa uzima, na kwa wewe nimepata neema ya kunufaika na kile ulichokifanya kwa kazi yako ya msalaba, kwa Roho wako Mtakatifu, na kili kuongozwa na kustawishwa na neema yako kuanzia sasa. Natangaza ya kwamba kwa jina la Yesu, moyo wangu wazi, masikio yangu ya rohoni ya wazi, macho yangu ya rohoni ya wazi, kwa ajili ya kukutazama na kukusikia na kukutambua na kukuelewa na kutembea kwa utukufu wako sawasawa na urazi wa mapenzi yako ndani yangu. Kwa jina la Yesu nakataa taabu, nakataa kuhangaika, nakataa kulemewa, nakataa hofu, nakataa mashaka, nakataa wasiwasi, nakataa kushindwa kwa damu ya Yesu, nakataa mateso na milango yoyote ambayo kwa hiyo wanapata mateso, kwa jina la Yesu naifunga kuanzia sasa. Nageuza moyo wangu kutoka upande wa mateso na uelekezea moyo wangu upande wa utukufu wako, e Mungu uliye hai, ulioufunua kwangu kwa Kristo Yesu.